Kamili. Justus Mutumwa na Martin Mwau, wawili wa watu watatu waliodaiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi eneo la Mlolongo, wamepatikana wamefariki. Mutumwa alipatikana amekufa katika eneo la Ruai jijini Nairobi kabla ya miili kuhamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Na Mwau, familia yake imeweza kutambua mwili wake hivi leo jioni. Ugunduzi huu unajiri siku ama huku baadhi ya maafisa wa polisi wakikanusha mara kwa mara kuhusu waliko vijana hao waliotekwa nyara mwezi Disemba tarehe 16. Rose Wangoi anatufungulia taarifa za NTV jioni.
Familia ya Justus Mutumwa ilifika hivi leo katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City jijini Nairobi. Kwa wiki kadhaa familia hii imekuwa na maswali mengi kuhusu jamaa yao na leo wakampata akiwa mfu. Familia hiyo inasema iliarifiwa kwamba mwili huo ulichukuliwa kutoka Ruai na kupelekwa katika hifadhi ya maiti tarehe 18 Disemba mwaka uliopita, siku mbili tu baada ya yeye kutoweka.
Mwili ilipatikana tarehe 18 December. DCI and police, they have taken the DNA test for the fingerprint. They said they want to take the test for 1 month. So fingerprints zimetoka jana and they have reported the matter at our rural area where the ID identifies himself that it is the body of Justus Mutumwa. So we are here at the city mortuary to confirm the body. But the report has already been meant to the village, to the father.
Haijulikani aliaga dunia lini na sababu yake. Uchunguzi wa maiti unapangwa kubaini hayo. Mutumwa alitoweka mnamo Disemba tarehe 16 mwaka uliopita pamoja na Martin Mwau, Kalani Mwema na Steven Mbisi Kavingo. Wanne hao wanadaiwa kuchukuliwa na watu waliojifunika nyuso zao na wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, wanaume hao walikuwa hawajulikani waliko. Wakati huo huo, mwili wa Martin Mwau pia umepatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Mwili huo umetambuliwa jioni ya leo na familia yake. Haya yanajiri baada ya mwili wa Justus Mutumwa pia kutambuliwa katika kituo hicho. Chama cha wanasheria nchini LSK kilikuwa kimewasilisha ombi mahakamani kutaka polisi wawajibike kuhusu waliko wanaume hao.
The body was found in the river around Ruai a day after disappearance. So the police did not give the correct information in court.
The fact that the Inspector General of Police and also the director of the DCI can come to court and tell the court they have no idea, yet this was being done and fingerprints were taken, identified yesterday. It either means that they are not talking to each other, or they do not have control of their different agencies within the National Police Service, or they're lying to the people of Kenya. And therefore it means that he cannot confidently tell the people of Kenya that we are safe.
Siku 45 ya kutoweka na licha ya kuongezeka kwa kelele za wananchi na wito wa mara kwa mara wa kutaka majibu, polisi wanaendelea kukana kuwashikilia watu hao.
And for us, we're asking the hard questions. The ball is on your court. The responsibility is still with the National Police Service. It is up to you to tell us what is going on in this country. Do you have control of what is happening? If it's not you who is abducting these Kenyans, then who is abducting Kenyans? Who is killing these Kenyans? And it's your responsibility to investigate and bring those parties to book.
Rose Wangoi, NTV.